Kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Ni sababu gani hasa ya msingi iliyokufanya wewe kufanya hayo uliyofanya? Hivi unahisi ndugu zangu sasa hivi huko waliko kama wameshapata hizi taarifa wanajisikiaje?
Nafikiri baba amewaeleza kwa nini amewaleta hospitali.
Hii inaonyesha wazi wazi kwa baba amekubaliana na madai ya mama.
Kilichotokea kimekwisha tokea na mimi niko responsible kwa kila nilichokifanya.
Unataka kuniambia sasa hivi Razia utafocus katika kazi zaidi, sio?
Nasikitika kuambia kwamba mimi leo ndio siku yangu ya mwisho kuja hapa kazini.
Lakini hakuna tatizo lolote kati yako wewe na Jordan.
Unaanzaje kuniuliza maswali kama haya?
Maana kama unavyofahamu yule binti ameacha kazi ghafla. Vipi akienda akaa upande wa Lamek?
Ah, hilo sio jambo la kuuliza bana.
Kilichokuleta hapa ni na mbegi wako.
Linda, vipi? Mbona sikuelewi? Yaani unaanzaje kuniuliza maswali kama haya muda huu? Ndio kwanza tumetoka polisi. Hivi mimi nifikiri labda utaanza kunionea huruma, mwenzako nimelala polisi, nikifika hapa utaniandalia hata maji ya kuoga. Kweli? Unanikaribisha na hayo maswali? Mimi?
Sikiliza tena. Nakuuliza tena. Wewe kilichokuleta hapa ni nini? Umesahau nini hapa mpaka uje hapa? Eh?
Yaani Linda, wewe wakuniuliza mimi maswali hayo? Wakati siku zote tunaishi wote hapa. Au ni hiyo mimba inakuchanganya akili?
Mimi na wewe tunaishi wote humu ndani, si ndio? Tangu lini mimi na wewe tunaishi wote? Yaani tangu lini wewe unaishi hapa kwanza?
Linda, usinichefue. Usinichefue, unanijua.
Oho, baba.
Unanijua Linda.
Baba, baba, baba. Tuliza munkali. Eh? Tulia hivyo hivyo, ganda babu. Wajitia kuvimba vimba hapo unanitanulia kifua hiyo vipi? Wajikuta mbabe? Unaweza kuleta ubabe wako wa nini? Wajikuta dula mbabe, sio? Eh? Tulia babu. Tulia kabisa. Wewe si nimekukuta polisi na mwanamke wako. Umejiegesha, umekaa. Umetulia tuli, huna pressure. Umekaa mwenyewe kwa huyu mwanamke wake, sijui ndo ana kioski, sijui kisaluni iko. Ukaona umefika mwenyewe miguu juu. Mimi ninachojua babu, umekuja hapa kutimiza ahadi yako. Kama tulivyoongea. Ukishamaliza babu, unabeba vilago vyako shwi. Unaondoka mguu na njia. Hatujuani. Sawa? Kwa hiyo babu, nitue. Nitue tena uniache.
Lakini Linda, mimi nakupenda wewe. Simpendi yule mwanamke. Na ndio maana niko hapa na wewe. Ndio maana nimekuja hapa. Hebu nakubali nimekosa. Nisamee basi. Eh? Linda, nisamee tulee kiumbe chetu kwa pamoja.
Linda, mimi nakupenda wewe. Nataka tulee mtoto pamoja. Wewe umekosea njia? Kwa hiyo wewe ukiwa na hela, Una ankala, una pesa, una watu wako muhimu unawapenda, si ndio? Ila ukishafilisika ndio unamkumbuka kwamba una mpenzi wako wa dhati, mke wako wa dhati, Linda, si ndio? Babu nakwambia koma. Tena ukome. Niache.
Sister, mimi naona jambo na upuuzi tu. Na kwa nini watuhangaishe sisi wakati ni mambo yao wenyewe?
Ili mradi tuko hapa, wacha tufanye kile baba anataka. Si ametaka kujiridhisha, mwache ajiridhishe.
Sawa, anataka kujiridhisha. Na ikitokea kama anavyodai mama, wewe uko tayari kupokea majibu yao haya? Eh? Na nyumbani hali itakuwaje?
Vyovyote itakavyokuwa, sisi tutabaki kuwa wale wale na hakuna kitakachobadilika. Wacha atimize utashi wa nafsi zao.
Kama isingekuwa shule, mimi Justin ndo tayari na maisha yangu mwenyewe. Yaani leo ndio ingekuwa mara mwisho kuonekana mbele ya macho yao.
Justin, nimekuzoea wewe ndio unatuliza hali. Na mara nyingi mimi nimekuwa hashi na umekuwa ukinituliza. Kwa nini leo unashindwa kuwa hivyo?
Good morning, Dad.
Morning. Ina maana ukuondoka jana usiku?
Nitawezaje kuondoka katika hali kama ile? Nawezaje kuondoka sijapata majibu ya maswali yangu?
Sasa utamweleza nini mumeo?
Nilimpigia simu jana usiku. Nikamweleza kwamba sitoweza kurudi nyumbani. Ila sikumueleza kwa sababu gani sitorudi. Cause naona aibu.
Ha? Naona aibu? Kwani wewe ndio umefanya kosa? Hili ni kosa langu na mimi ndiye niko responsible kuwajibika na hili.
But Dad, uliwezaje? Eh? Kwa nini uliweza kufanya kitu kama hicho? Ni sababu gani hasa ya msingi iliyokufanya wewe kufanya hayo uliyofanya? Hivi unahisi ndugu zangu sasa hivi huko waliko kama wameshapata hizi taarifa wanajisikiaje? Ama wako katika hali gani? Baba, mbona ufikirii kuhusu hilo?
Nisikilize Rene. Nimekuwa nikiendelea kukariri kauli yangu. Kilichotokea kimekwisha tokea. Na mimi niko responsible kwa kila nilichokifanya. Lolote litakalotokea, lolote, niko tayari kukabiliana nalo. Rene, wewe ni mtu mzima sasa. Sidhani kama hili ni moja kati ya mambo yanayoweza kukukosesha wewe raha. Sawa sawa. Na kwenda kazini. Na wewe fanya uende kwa mumeo. Hili ni kati yangu mimi na mama yako. Wewe halikuhusu.
But Dad,
Kwa hiyo uliamua kuwaweka wazi baada ya kukusisitiza wape majibu?
Sikuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo.
Dr. Momba, umefanya makosa makubwa sana. Kwa sababu usiku wa jana mimi nilifikiria njia sahihi ambayo tungeweza kuitumia leo na ingeweza kutoa majibu pande zote mbili. Lakini kwa hiki ulichokiamua umefanya hili zoezi liwe gumu sana.
Dr. Martin, kwa kweli nilifanya yote haya kwa sababu kama unavyojua, toka nikumbwe na mtihani huu, kwa kweli umenichanganya sana. Umeniumiza na kunitesa mno. Mtihani huu umepelekea kwamba niwachukie hata baadhi ya marafiki zangu waliokuwa wanakuja kunihoji kuhusiana na hili swala. Na niliamini kufanya hivi ni sawa sawa mimi mwenyewe kwamba nilikuwa naona natua mzigo mzito uliokuwa umeelemea katika kichwa changu. Hii ndio ilikuwa imani yangu.
Yeah. Nakuelewa vizuri mno. Na pia nafahamu sio jambo jepesi kwa mtu yoyote, hata kama ningekuwa mimi napitia kwenye hiyo hali ambayo unayo wewe sasa hivi, pia huenda ningekosa jibu la kufanya. Hapa kikubwa ambacho mimi nachokiona, inahitajika busara kubwa sana kurudisha mahusiano yako wewe na wale watoto. Huo ndio unatakiwa utengeneze huo msingi.
Kwa kweli sidhani kama itawezekana. Kiukweli kabisa kufanya hivyo ni sawasawa na kuiongopea nafsi yangu mimi mwenyewe. Jambo la msingi kwa sasa kwa upande wangu, wacha nisubiri majibu ya vipimo yatakapokuja kwangu. Baada ya hapo ndio nitajua nini cha kufanya. Kama nitaweza kuhimili ama nitafute njia nyingine tofauti.
Za siku.
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, habari za siku.
Nzuri tu.
Umekuwa sana. Justin. Jambo.
Si jambo.
Habari za siku.
Nzuri.
Nafikiri sio mara ya kwanza tunaonana.
Nakujua.
Okay, vizuri. Lakini kwa nyongeza, mimi naitwa Dr. Martin. Nafanya kazi pamoja na baba yenu. Nafikiri baba amewaeleza kwa nini amewaleta hospitali.
Ndiyo, tunafahamu.
Okay, kama mnafahamu, basi huu ni muda sahihi. Naomba mnyanyuke ili tuongozane tukatekeleze hili jambo.
Habari yako?
Nzuri, nilitegemea kukaribishwa na wewe mwenyeji, lakini sasa mgeni ndo lazimika kukaribisha. Karibu sana.
Asante. Vipi, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa.
Vipi, mbona umechelewa namna hii?
Nilikuwa na kesi mahakamani, kwa hiyo ilinibidi nipitie kwanza then ndo nije hapa. Lakini bosi anazo taarifa zangu.
Okay, sawa.
Anyway, si atakuwa kashafika ofisini tayari?
Yeah, yupo.
Basi ngoja nikamjulishe kama nimeshafika.
Okay.
Habari za muda huu Jordan?
Salama tu. Ndio unaingia ofisini muda huu?
Ya, ndo naingia. Shauri letu lilikuwa leo mahakamani. Nadhani taarifa hizi unazo.
Taarifa ninazo. Nilikutana na Mr. James pale polisi, akaniambia kwamba nawahi yuko kwako. Hebu naomba uketi unieleze yaliyojiri huko mahakamani.
Kiukweli mambo yameenda vizuri kabisa na hukumu imetoka ikiwa fair kabisa. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Hizo ni habari njema sana. Kwa hiyo umepatiwa hicho ambacho ulikuwa unakihitaji?
Hakimu ameshatoa hukumu, kwa hiyo nasubiri watekeleze. Wakati tunaongea hapa, Mr. James ndo ana process.
Ni good news. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi Razia utafocus katika kazi zaidi, sio?
Licha ya hivyo Jordan, kuna kitu nimeshauriana na Mr. James wakati nakuja huku. Kwa hiyo nikaona nikifika tu ni vyema nikakuelezea kwa sababu nimeshaamua tayari.
Ni kitu gani hicho?
Unajua toka nilipoolewa na Chande sikupata chance ya kurudi nyumbani. Sasa kiasi cha fedha ambacho mahakama wamenikatia nimeona kama inanitosha kabisa mimi kujenga nyumba yangu na kuanzisha biashara zangu ili niweze kuanza maisha yangu mapya.
Unataka kuniambia kwamba unataka kuacha kazi, sio?
Hicho ndo ninachomaanisha Jordan. Lakini nashukuru kwa muda wote ambao tulikuwa pamoja vizuri tu, na naahidi kwamba nitafuata taratibu zote za kisheria za kuacha kazi.
Lakini kwa nini amekuwa maamuzi ya haraka kiasi hicho? Kwa nini usingeanza maisha mapya ukiwa hapa kazini? Unajua biashara ni kitu ambacho kinahitaji sana experience. I'm not sure kama una experience hiyo katika biashara.
Pamoja na hayo yote Jordan, unajua hakuna mtu ambaye ameanza na uzoefu. Umeanza ukiwa chini na unapata uzoefu ndo unafika hapo ulipo. Kwa hiyo mimi haitaniletea ugumu sana kuanza nikiwa sina uzoefu wowote.
Okay. Basi nikutakia maisha mema. Nitakupa kama wiki 2 hivi za kuweza kujifikiria. Kama utaamua kubadilisha maamuzi, basi naomba unijulishe haraka iwezekanavyo. Lakini ukiendelea kushikilia msimamo wako huo, basi nikutakia maisha mema huko uendako.
Sawa. Nashukuru.
Asante.
Habari yako madam?
Salama tu, karibu.
Asante sana madam.
Uliniambia una kitu cha kunieleza juu ya kuacha kazi kwa Sinta na nyuma ya pazia na kitu gani kilichomshawishi. Naomba unieleze, yani na hamu ya kujua.
Madam, mimi nachoona wala tusizunguke zunguke wala tukatafuta sijui nani alifanya nini, hapana. Tunachotaka kujua tu hapa ni kwamba aliye nyuma ya mchezo wote au nyuma ya pazia ni Lamek. Naam, ni Lamek. Kwa sababu madam, unajua mimi nilikuwa najiuliza sana maswali mengi kwamba kwa nini Sinta ameacha kazi. Na nikawa najiuliza ni nini ambacho Sinta ameshawishiwa mpaka akakubali kuacha kazi.
tena kwa haraka kiasi hicho.
Hivi kwa nini umesema hayo yote? Yaani kwa nini umekaa ukaanza kumhisia kwamba ambaye amefanya hivyo ni Lamek? Kwa nini unamuhisi Lamek?
Madam, sio kama namuhisi tu. Aliyefanya mchezo huu ni Lameki. Wala usifikiri kwamba mimi namuhisi, na ushahidi upo wazi. Unajua mimi ninachojiuliza mpaka sasa hivi ni kitu kimoja tu. Ninatamani sana wewe uniambie kati yako wewe na Lameki kuna tatizo gani? Nikishajua kilichopo katikati yako wewe na Lameki, nikikichanganya na kuacha kazi kwa Sinta, kutanipa nafasi ya mimi kujua kwa nini Sinta ameacha kazi mapema tena kwa haraka kiasi hicho.
Bado umeniacha njia panda. Narudi pale pale. Lamek, kwa nini Lamek? Kwa ushahidi upi?
Madam, wakati tunatoka nyumbani, Sinta alionekana ni mtu ambaye anaipenda sana kazi yake. Na hata jana usiku tulipokuwa tunaongea, Sinta alionekana wazi kabisa kwamba anahitaji sana hii kazi yake. Na ndio maana aliniambia yuko serious na kazi yake na ana watu wanaomtegemea. Yaani kifupi, kuna watu ambao ni tegemezi kwa Sinta.
Hilo pia mimi nalifahamu kwa sababu mpaka Sinta anatoka huko kwao alikotoka mpaka anakuja hapa ni kwa sababu ya mapenzi na kazi. Sasa Lamek, kiunganishi cha Lamek kimeingiaje hapo? Yaani bado unashangaa.
Ndio nakuja huko madam. Unajua leo nilipofika hapa, kama kawaida yetu mimi na Sinta huwa lazima tuagane kwa kukumbatiana, bashasha na nini. Lakini kwa bahati mbaya leo Sinta alishuka haraka na kuelekea ndani, akaniacha peke yangu. Wakati nikiwa bado najiuliza, nikiwa pale pale, nilishangazwa sana kumuona Lamek. Nilipotizama ilinipa hisia tofauti, ikabidi nimfuatilie Lamek. Na alipoingia ndani baada ya kutoka, alichokizungumza sikukiamini.
Ehe. Umebadili uamuzi wako? Ah, hilo sio jambo la kuuliza bana. Kwa kawaida yangu huwa nikishatoa ahadi ni lazima kuitimiliza. Nikishasema huwa sipendi kubadilika kabisa. Wewe fanya alafu utaona ukweli wangu. Ah, hilo sio jambo la kuuliza bana. Mimi huwa nikishaahidi ni lazima nitimize ahadi yangu. Nikishasema huwa sibadiliki. Wewe fanya tu afu uone ukweli wangu. Ah, wewe fanya kile ambacho nilichokuambia ukifanye, alafu uone mimi nitakavyotimiza kwa haraka. Asante sana.
Oh my God. Hey, Mungu wangu. Kwa hiyo ina maana hayo yote ulionieleza ndivyo ilivyokuwa.
Ndivyo ilivyokuwa madam, na sikutegemea kama ingefikia hapa. Na hata sasa ninachokuambia ndicho nilichokisikia.
Sasa itakuwaje? Maana kama unavyofahamu yule binti ameacha kazi ghafla. Vipi akienda kaa upande wa Lamek? Alafu unajua fika Lamek anifungulia kesi ya uongo. Vipi akienda kwa upande wake? Takuwa mgeni wa nani mimi?
Madam, kwa sasa hivi ninachokushauri, usiongee wala usimuulize mtu kitu chochote. Sio Lamek wala sio Sinta. Usiulize chochote. Mimi sasa hivi natoka hapa naelekea nyumbani. Nadhani nikifika nitamkuta Sinta kashafika. Nitakaa naye chini, nitazungumza naye, nione namna gani nitatumia weledi wangu kumshawishi ili aweze kurudi kazini na kuachana na haya mambo.
Wewe unahisi hayo uliyozungumza yanaweza akasaidia? Maana binti asije kaenda huko akaongea vitu ambavyo hata havipo. Itakuja itaniletea mimi matatizo, na unajua masuala ya kipolisi jinsi yalivyo.
Madam, kama nilivyotangulia kusema narejea tena kusema, wala usiwe na wasiwasi. Mimi niache nikazungumze naye kwa sababu nje tu ya Sinta, mambo ya kazi na mambo yetu mengine, Sinta ananipenda sana na ni mtu ambaye ananisikiliza sana. Kwa Kwa hiyo nina imani nikienda kuongea naye na kumueleza hali halisi ilivyo, Sinta hataweza kuniangusha. Atanisikiliza na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Joyce,
Yes.
Umenikaribisha mimi leo na wewe ndiye mgeni. Kwa hiyo nasikitika kuambia kwamba mimi leo ndio siku yangu ya mwisho kuja hapa kazini. Namaanisha kwamba naacha kazi.
Una maana gani kusema unaacha kazi? Ina maana unaenda likizo ama sijakuelewa sawa sawa?
Ah, no. Na quit kazi, nataka ni shift hapa nirudi nyumbani kwa sababu naona kama maisha hapa tayari yameshanipiga chenga. Ni bora niende sehemu nyingine nikaangalie utaratibu mwingine.
So sad. Nilitegemea tutakuwa pamoja kwa kipindi kirefu, lakini ndo maisha. Nakutakia kila la heri huko uendako. Lakini hakuna tatizo lolote kati yako wewe na Jordan, maana nimeguswa sana na kuondoka kwako.
Ah, no. Kiukweli hakuna utofauti wowote, hatuna ugomvi wowote ule na tumeishi vizuri tu, tumefanya kazi vizuri kwa amani sana. Unajua kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na mimi nafikiri huu ndio mwisho wangu wa kufanya kazi hapa.
Okay, let me talk to Jordan first.
Justin. Justin, hebu fikiri basi. Justin.
Nini kwani kuna nini kingine tena hapa? Kuna nini?
Justin, mbona unaonekana umekasirika hata kwangu? Kwani ukumbuke sote tuko kwenye kapu moja katika swala hili?
Sister Laura, najua. Lakini kwa nini ameamua kutufanyia hivi? Hii inaonyesha wazi wazi kwa baba amekubaliana na madai ya mama. Ndio maana ametuharakisha kutuleta hapa. Badala ya kufanya uchunguzi, maneno ya mama kama ni kweli ama ni uongo, ameamua kutuleta tu hapa moja kwa moja.
Justin, lakini hatuwezi kufuta kilichotokea. Cha msingi ni sisi kuwa kitu kimoja, eh? Na unadhani ukiondoka nyumbani mimi utaniacha kwenye mazingira gani?
Mimi siwezi kabisa. Sijui kama nitaweza kuishi na haya mambo.
Justin mdogo wangu, na mimi pia niko kwenye mkumbo huo huo, lakini sijui itakuwaje kwa sababu hali imeshatokea. Tuvumilie tu kwa muda, tuenzetu nyumbani, tusubiri kitakachofuata. Umenielewa?
Vipi kuhusu ile ahadi uliyosema polisi? Maana nikajua utakuja utatekeleza, ukishamaliza unaendelea na maisha yako.
Lakini tayari nilishajielezea kituoni, mimi sina kosa lolote.
Hadi kufikia hapa tumejiridhisha na maelezo yako kwamba hayajitoshelezi.
Naomba unipe basi hata siku mbili hivi niweze kuongea na mume wangu.
Tambua hawa ni wanawake, wana siri kubwa sana. Maneno yao hayapaswi kupuuzwa.
Huyu mama alitoka sasa hivi ni mama yetu sisi, mimi na dadangu Laura. Kwa hiyo ndio baba yetu mzazi.
Kama hujui basi, alikuja hapa secretary wako, naye amekukana na kesi hii tayari ni ya kwako tu.
Nataka kuifuta hii kesi, lakini kwa sharti moja tu, endapo na wewe utakubali kuifuta kesi uliyoifungua juu ya talaka.
Ila baba ena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama ena Tandi kutwa isi vitimwi, nyumba yake na Jordan na kuwa chungu, maana visa vya mama Tandi havieleweki, mara mpe mtoto asubuhi anamdai, mara mazingira si mazuri kwa mtoto, ili mradi visa anamdai. Jordan ajue sikalipia atalipi Jordan habaki na Tandi au mama sagara bagara.